Biblia inasema katika Danieli 7:6, kisha nikatazama na kumbe mnyama mwingine kama chui,
Akaona mnyama mwingine kama chui,
naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege.
ndio kama, alafu ndio,
Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka.
ehe, alafu baadaye ndio akaona mnyama wa nne.
Baadaye tazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu,
Huyu mnyama alikuwa akutisha, tena alikuwa mwenye nguvu sana, na alikuwa na uwezo mwingi sana mnyama huyu.
mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana
Hey, alikuwa na meno makubwa makubwa tena ya chuma, si ndio mtumishi?
kabisa.
Alafu alikula mnyama huyu.
Alikula
Huyu mnyama ndiye alishangaza Danieli. Maandiko yanasema alikula
na kuvunja vunja vipande vipande
akavunjavunja vipande vipande vyakula ambayo alikuwa anakula.
na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake.
Yaani huyu ni mnyama aliyeshangaza Danieli zaidi. Anakula, anavunjavunja vipande na anakanyaga mabaki kwa miguu yake. Mnyama hatari zaidi.
Naharibu kabisa.
Sasa swali tunajiuliza mtumishi, hii ni vitu gani ambayo tumeona hapa? Mungu kawaida yake anazungumza kwa mifano.
Ndio.
Hosea 12 mstari wake ni wa 10. Kawaida ya Mungu ananena kwa mifano. Huu ni mfano ambao Mungu anatumia kueleza kweli tofauti tofauti. Ndio maana tukasema hivi, usikubali kusomewa Biblia.
Kabisa.
Maana ukikubali kusomewa Biblia mtumishi, utaelewa ni nini, kitu gani.
Utatafsiriwa vibaya. Utaelewa.
So utaambia huyu ni mnyama, huyu ni simba yule aliuawa na Masai pale Narok juzi. Na utaamini maana ni simba na Masai ndio wanaua simba, utaamini. Lakini ukisoma Biblia tena kwa kuomba na kuruhusu Roho Mtakatifu akutawale, utaelewa na siri hizi ambazo Mungu anazungumzia. Unajua mtu anaweza akajiuliza hivi, kwa nini umesoma hii kitu kwa Danieli na sasa umeenda kwa Hosea?
Kabisa.
Kwanza enda kwa Isaya kwanza. Sasa tuende kwa Isaya kwanza.
28.
Hii ni formula ambayo Mungu ameweka. Nashukuru sana mtumishi Barikiwa. Mtumishi ametufundisha vile Biblia ama kitabu ambacho Mungu anataka watu wapate kukielewa. Akatufundisha si Qur'ani, maana Qur'ani kitabu kilichanganyikiwa. Chenyewe ukisoma sura ya pili aya ya pili katika Kiarabu inasema dhalika likitabu la raiba fi.
Kabisa.
Ina tafsiri namna gani? Hicho ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Lakini walipoona ujanja huo, wakaona watu watajua, wakasema hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Kitabu kilipotea njia.
Hicho, yani ya kwanza ni hicho.
Hicho dhalika, hiyo inaashiria kitu kiko mbali. Dhalika likitabu, maana kikiwa hapo ungesema hadha likitabu. Kiarabu tunashukuru Mungu ametujalia neema hiyo. Mtumishi, inasema hicho ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, lakini kwa kuchanganyikiwa wanasema hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Ubarikiwe.
Katika kitabu cha Qur'ani huwezi ukapata ujumbe kama huu mtumishi, ama utapata wapi?
Hakuna
Kutoka Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, sura ya kwanza ya Fatiha yenye aya 7 mpaka sura ya mwisho Suratul Nas, hadi sura ya wanadamu, hutapatana na ujumbe kama huu hapo ndani.
tunas.
Utapatana tu qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Muulize ujumbe uko wapi? Ajui. Wacha niulize Muhammad. Muhammad yuko wapi kaburini? Atakueleza namna gani? Kitabu cha pili Bhagavad Gita haina hii vitu.
Hatari. Hakina.
Kitabu cha Mormon haina hii vitu. Sasa hivi tutaipata wapi? Katika kitabu kimoja tu, Biblia. Ndio sababu Mungu ameeleza kweli tofauti tofauti na akapeana formula ya kusoma Biblia. Isaya 28 soma mstari wake wa 13. Barikiwa sana.
Inasema 13.
Ndio.
Kwa sababu hiyo
Yule anaandika anaweza anzia mstari wa 10, lakini mimi naenda kwa point 13.
13. Kwa sababu hiyo
Maandiko yanasema kwa sababu hiyo
neno la Bwana kwao
neno la Bwana kwao litakuwaje?
litakuwa hivi: amri juu ya amri,
Oh, neno la Bwana litakuwa amri juu ya amri.
amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo.
Sawa? Ehe. Alafu huku kidogo, yani Amosi kidogo mtumishi, Isaya kidogo, Danieli
Ndio dogo Jeremiah kidogo kidogo, ndio ili upate jumla yote.
Danieli kidogo, Hosea kidogo, Mathayo kidogo, Ufunuo kidogo, Mwanzo kidogo, Judges kidogo, ili upate jumla.
Ndio.
Hivyo ndio Biblia inasomwa, na tunashukuru Mungu sana kwa sababu hiyo. Ndio maana mtumishi wa Mungu Danieli alionyesha kwa njia ya mifano.
Sasa ni kwa sababu gani Mungu anaonyesha hivi? Hosea 12 mstari wa 10, barikiwa sasa.
Biblia takatifu inasema tena, nimenena na hao manabii,
Inasema nini? Ndio. Maandiko anasema nimenena na hao manabii, na anasema nimeongeza maono.
nami nimeongeza maono, na kwa utumishi wa manabii
Sikiliza pointi hiyo vizuri. Kwa utumishi wa manabii
nimetumia mifano.
Kwa hivyo Mungu anatumia mifano kueleza kweli tofauti tofauti. Qur'ani hiyo haina habari.
Haina,
Bhagavad Gita haina habari.
hatujapata, hakuna
Hakuna. Biblia peke yake ndio inaeleza usahihi wa mambo. Na ndio sababu tunasisitiza usikubali kusomea Biblia. Hii jambo tumeirudia sana mtumishi.
kabisa kutangia siku ya kwanza.
Usikubali kusomea Biblia.
Soma
Maana ukisomea Biblia utaambiwa wewe fanya tu vile Biblia inasema. Chezea Mungu, fanya hivi.
Rukia Mungu kwa Biblia.
Na hakuna. The Bible says wapi? Wewe utaambiwa tu bwana, wewe amini. Na utakapoinua mkono uulize nabii, nabii umesema hivi lakini sijaona kwa Biblia. Wacha kubishana bishana na nabii. Piga magoti, unaona mtu anapiga magoti. Na maandiko yanasema watu usipigie mtu magoti, unaona mtu ametetemeka amepiga magoti.
Hatari mwalimu.
Usikubali kusomewa Biblia. Wacha watu wakapate kuelewa mtumishi.
Hakika.
Mungu anatumia mifano. Ametumia manabii kwa njia ya mifano kueleza kweli tofauti tofauti. Mathayo, hata Yesu alitumia mifano mtumishi.
Kabisa.
Mathayo 13 mstari wake ni wa 10. Anzia hapo kwanza.
10.
Mathayo 13 mstari wake ni wa 10. Inasema namna gani? Sikiliza.
Biblia inasema hivi katika 13:10 kitabu cha Mathayo, wakaja wanafunzi wakamwambia,
Ehe. Ndio. Hao ni wanafunzi wa Yesu akina Petro, Tomaso, nani wengine wale, wakaja kwa Yesu akamwambia nini?
kwa nini wasema nao kwa mifano?
Akamwambia Yesu, Yesu, kwa nini unasema nao kwa mifano? Yesu akajibu aje?
Akajibu akamwambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni,
Yesu akajibu akamwambia, ninyi watumishi wangu mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, lakini hao watu wa mataifa.
bali wao
Na ndio sababu unaona hawajajaliwa mpaka sasa hivi, wengine bado wako huko, wanataka kukaa huko katika umataifa, hawataki kusikia neno la Bwana, hawataki kujaliwa kujua mifano.
hawakujaliwa.
Mstari wa 34 inasema namna gani?
Inasema hayo yote Yesu
Unajua wanafunzi walishangaa sana, Yesu, mbona unasema nao kwa mifano? Siuende tu straight. Akamwambia nyinyi mmejaliwa kujua siri za ufalme, lakini wao hawajajaliwa.
ndio.
Alafu 34 inasema namna gani?
Hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano,
Hey, yote hayo Yesu aliwaambia makutano kwa mifano.
wala pasipo mfano
Pasipo mfano, Biblia inasema Yesu hakuambia neno.
hakuambia neno.
Pasipo mfano hakuambia neno.
Alitumia mifano tu
Kwa hivyo Yesu alitumia mifano kueleza kweli tofauti tofauti.
pate kueleweka.
Ufalme wa mbinguni umefananishwa na mtu aliyeandaa karamu ya mwanao. Wakaingia watu hawakuwa na nguo, mwalimu wangu. Piteni mkatafuta tafuta huko. Mfano. Unaposikia ufalme wa mbinguni umelinganishwa na mtu aliyefanya karamu ya harusi kwa mwanawe. Wewe unajua harusi ni nini? Unajua mfalme ni nini? Unajua vitu hivyo vyote.
Kabisa.
Mpanzi alienda kupanda mbegu, nyingine ikaanguka juu ya miiba, ingine ikaanguka juu ya mwamba,
Ndio. Na ingine barabarani ikakuliwa na ndege.
na ingine ikaanguka mahali penye rutuba nzuri.
Rutuba.
Yesu alitumia mfano, hakutumia mbegu ya kupanda nyanya ama kupanda spinach.
Hapana, ni mfano.
Hapana, ni mfano watu wapate kuelewa. Sasa maana ni mfano. Sasa hii mifano inamaanisha nini? Kwanza Danieli anasema tunaweka msingi ulio imara. Danieli anasema aliona katika maono ya usiku, akaona pepo nne zikivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa. Swali ambalo tunapaswa kujiuliza kwanza, upepo unasimamia nini katika unabii, Bible prophecy? Ama ni upepo wa kawaida huu unavuka huko unabomoa mpaka manyumba? Hapana. Upepo unasimamia nini katika unabii? Kitabu cha Yeremia 49 mstari wa 35. Barikiwa sana mtumishi.
49:35 Jeremiah.
Upepo unasimamia nini?
Biblia.
Tunataka kusolve kila kitu baada ya kingine, kisha tuingie kwa kufundisha watu. Tuweke kambi hapo. Mungu atatujalia. Mungu atatujalia mtumishi.
Ndio hiyo.
Usipate taabu. Mungu atatujalia. Soma.
Biblia inasema katika 49:35.
Hey.
Ndani ya Biblia takatifu.
Yeremia mtumishi soma.
Inasema 35.
Hey. Na juu ya Elamu.
Bwana wa majeshi asema hivi, tazama nitauvunja upinde wa Elamu
Hey. Mungu anasema nini? Ehe. Nitavunja upinde wa Elamu.
ulio mkuu katika nguvu zao, na juu ya Elamu nitazileta pepo nne.
Sawa. Na juu ya Elamu. Usikilize, juu ya Elamu Mungu anasema ataleta nini mtumishi?
Pepo nne
ambazo Danieli aliona pale, si ni kweli? Juu ya Elamu nitaleta pepo nne
toka pembe nne za mbinguni, nami nitawatawanya hata pepo nne zote, wala hapana taifa ambalo hawatalifikiria watu wa Elamu waliofukuzwa.
alafu ndio ehe, ndio ndio sawa, ndio
Nami nitawafadhaisha watu wa Elamu mbele ya adui zao na mbele ya hao wanaowatafuta roho zao, nami nitawaletea mabaya, naam,
ehe, sawa, ndio ehe, nami Mungu anasema nitawaletea mabaya, naam.
naam, hasira yangu kali, asema Bwana.
Hey, kwa hivyo upepo katika maandiko inasimamia kitu gani, mtumishi?
Mabaya.
Mabaya ama vita. Upepo katika unabii sio upepo wa kawaida unavuka huku unabeba kila kitu.
Ndio.
Upepo katika unabii unasimamia mabaya ama vita. Kwa hivyo Danieli kitu ya kwanza alichokiona, aliona mabaya, aliona vita, mtumishi.
Ndio.
Kwa hivyo upepo sasa inasimamia nini?
Vita ama mabaya.
Ushike hapa, tunaendelea polepole tu.
Vita.
Sasa Danieli alipoangalia, kumbe aliona vita vikizuka juu ya bahari, bado haingiani. Vita juu ya bahari aje? Bahari kwani inasimamia nini? Isaya 17:12. Hivyo ndio unabii unavyosoma, unabii wa Biblia.
Hapa kidogo, pale kidogo, napata jumla.
Pale kidogo, Kuja kuambia hapa ati Kenyatta alikuwa hakuna hapa, hakuna.
17 17:12 nasema
17:12. Upepo tumeona unasimamia vita, bahari nayo inasimamia nini? Isaya 17:12 soma.
inasema uvumi wa watu wengi
Hey, uvumi wa watu wengi
wanavuma kama uvumi wa bahari.
Kwa hivyo watu wengi wanavuma kama nini, mwalimu wangu?
Uvumi wa bahari.
Soma.
Inaendelea kusema guruma ya mataifa, wanaguruma kama guruma ya maji mengi.
Ndio. Guruma ya mataifa Kwa hivyo maji katika unabii yanasimamia watu, mataifa, lugha na jamaa.
Mataifa,
Kwa hivyo Danieli alipoona vita vilitokea baina ya watu, si ni kweli mtumishi?
Kabisa.
Maana vita vinasimamiwa na upepo, watu wanasimamiwa na bahari.
Ndio.
Sasa baada ya upepo huo pakatokea wanyama. Wanyama nao wanasimamia nini? Rudi Danieli 7 mstari wake ni wa 17.
7. Inasema Biblia.
Danieli 7 mstari wake ni wa 17. Alafu sasa tuendelee na hatua nyingine. Danieli 7:17.
7 inasema Biblia Takatifu.
Ndio.
Wanyama hawa wakubwa
Hawa ambao Danieli aliona, wanyama hawa wakubwa walio wanne
walio wanne ni wafalme.
Soma polepole. Ati wanyama hawa wakubwa walio wanne ni kitu gani?
Ni wafalme wanne.
Oh, si ile ngatata zinapita hapa. Sio ile zebra inapita hapa mafisi. Maandiko yanasema wanyama hawa wakubwa walio wanne ni nini, mtumishi?
Ni wafalme wanne
Ni wafalme wanne
watakaotokea duniani.
Kwa hivyo wanyama hawa wanalinganishwa na wafalme ama falme zitakazotokea duniani. Na ndio sababu unaona wanyama hawa simba, dubu, chui na mnyama wa kutisha wanalinganisha na falme ambazo ziko hapa.
Ndio.
Simba analinganishwa na ufalme wa Babeli. Dubu analinganishwa na ufalme wa kifua, Medo Persia. Chui analinganishwa na ufalme wa Yunani, bronze. Mnyama huu hatari analinganishwa na miguu ya chuma. Mtumishi, hivyo ndivyo Biblia inavyosomwa.
Ndio. Kabisa.
Sasa kuna kitu kimoja tunajifunza hapa. Wanyama hawa wakubwa wanne, maana tumeona ni wafalme wanne, wanasimamia nini ama ni kitu gani, madhara gani walileta katika dunia? Unaona wanyama hawa wakubwa wanne, Danieli ameambiwa ni wafalme wanne watakaotokea duniani: simba, ufalme wa Babeli; dubu, ufalme wa Medo Persia; chui, ufalme wa Yunani; mnyama wa kutisha, ufalme wa Kiroma. Sasa mnyama huyu simba, mtumishi, ambaye alikuwa na mabawa, mabawa yanasimamia uharaka, swiftness.
Ndio. Swiftness.
Alikuwa na nini ama tabia gani alikuwa nazo ambazo zinakula dunia hata sasa? Ufalme ambao unalinganishwa na kichwa cha dhahabu, ufalme wa Babiloni ulioanza miaka 605 mpaka miaka 539, na hii iko mpaka kwa historia, mtumishi. Kwa hivyo mtu atakaposema kwamba ufalme huu ni wa Kenyatta, Jomo Kenyatta alitawala miaka 605.
Hata afadhali hao wanasema, kuna wengine wanasema kwamba hakuna unabii wa Danieli umewahi timia.
Unaona vile watu wanapotea. Watu wakikaa chini wasome Biblia wataelewa hii vitu, lakini ukikaa chini usomea Biblia utaona vimulimuli tu. Ndio sababu unasikia watu wanaimba vitu vya hatari hatari sana mwalimu. Maana shetani amekalia watu. Shetani amepata pancha, shetani amepata pancha, shetani amepata pancha. Alipata pancha aje? Ala,
Na ingine ya mateke teke.
Sasa alipigwa na kiatu gani? Taekwondo ama gani? So sijaijua mpaka saa hii. Ukikaa chini ujisomee Biblia utaelewa mfalme huyu ama mfalme wa simba Babeli unalinganishwa na kichwa cha dhahabu cha Nebukadneza, ufalme wa Babeli.
Ndio.
Kwa hivyo hii ni tabia moja, huo ni ufalme wa Babeli. Swali, tabia ilikuwa Babeli ni gani ambayo iko duniani mpaka sasa? Mtumishi, tunaanza safari. Babeli walikuwa na tabia ya kuabudu jua. Wa Babeli walianzisha ibada ya sun worship. Unajua tulikuwa tunafanya msingi, lakini sasa ndio tumeanza ujumbe.
Mahubiri imeanza leo.
Wababeli walikuwa na afadhali ukose wiki hii, lakini next week ndio itakuwa moto. Wababeli walikuwa na tabia ya kuabudu jua. Ati walikuwa na tabia ya kuabudu nini, mtumishi?
Jua.
Walikuwa na tabia, waliintroduce ibada ya jua, sun worship, Ezekieli 8:16. Walikuwa na tabia ya kuabudu jua. Wanadamu wanaenda wanapiga magoti, wanalililia jua, wanaabudu jua, wanalitumikia jua, kitu ambacho Mungu alikataa na aliona watu ambao walikuwa wameacha ibada ya Mungu wa kweli, wakaingia katika ibada ya jua, sun worship. Soma mtumishi.
Biblia inasema katika Ezekieli 8:16 inasema akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana.
16. Barikiwa. Ehe. Usikilize, nyumba ya Bwana ni kanisa ama hekalu la Bwana, mtumishi?
Kabisa.
Sio hii tunakaa. Akaleta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, alafu ndio hapo kwenye hekalu, tazama,
Kanisani ndani sasa. Natazama mlangoni pa hekalu la Bwana.
Kumbe hawakuingia ndani ya nyumba.
Hawakuingia ndani, mlangoni.
Hawakuingia, walikaa hapo hapo nje kwa mlango, kama vile utakaa pale kwa gate, ukatae kuingia huko ndani. Walikaa hapo, alafu na nyuso zao
Anasema hivi.
hey.
Natazama mlangoni pa hekalu la Bwana,
Ehe. Mlangoni pa hekalu la Bwana, na nini?
kati ya ukumbi na madhabahu.
Kumbe hawakuingia kwa madhabahu, walikuwa kati ya ukumbi na nini?
Yaani walikuwa katikati ya ukumbi na madhabahu.
Ehe.
Walikuwako watu kama 20
Ndio. Ehe. Ehe. Walikuwako watu kama 20 ndio
na watano wamelipa kisogo hekalu la Bwana,
wamelipa kisogo hekalu la Bwana, nyuso zao wanadamu
na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki.
Walikuwa wameelekea upande wa mashariki, yaani walitafuta kitu upande wa east, mtumishi.
Yaani east.
Sasa hivi Waislamu wanaelekea kibla. Kibla kiko pande gani? Upande wa east. Na walikuwa wanafanya nini?
Nao
Hey, ndio
wanaliabudu jua upande wa mashariki.
hey, kwa kuelekea. Kwa hivyo watu wakatoka katika ibada ya Mungu wa mbinguni. Kumbukumbu la Torati 4:19. Wakatoka katika ibada ya Mungu wakaingia katika ibada ya kuabudu jua, sun worship. Hivi tuulizane, ujumbe huu unahubiriwa makanisani aje? Unajua mimi hushangaa. Ama ni lini mwisho ulisikia pastor wako akikuhubiria ujumbe kama huu?
Ufalme huwezi ukapingana na ufalme.
Ni lini mwisho ulisikia ujumbe kama huu?
Yaani ufalme huwezi ukajipinga.
Unajua watu wameambia ndio uokoke mtumishi, lazima uongee kwa lugha, lazima uanguke chini. La ribasaikara babashinde. Ibada ya jua. Sa! Unajua umewahi sikia lori ya fuso ikiwa kwa mteremko?
Inaenda
Ndio inatoa sauti kama hiyo. Yaani watu wamenyimwa ujumbe. Ujumbe ambao ni wa kuokoa mioyo.
Wa kuokoa.
Watu watoke katika ibada za kibabeli, wamkimbilia Mungu wa mbinguni, wamebaki katika ibada zao. Mungu alikataa ibada ya jua, maana jua iko na kazi yake katika dunia. Kumbukumbu la Torati 4:19, mtumishi.
Kabisa.
Babeli ikaintroduce ibada ya jua, ikaleta ibada ya jua, wanadamu wakaanza kuabudu jua, wakakataa kuabudu Mungu wa kweli. Tabia ya Wababeli ambao Mungu hataki watu wakiwa ndani yake. Na usikilize, Mungu hajawahi furahia na chochote kimetoka Babeli, wala hana mpango wa kufurahia na kukubaliana chochote kiko ndani ya Babeli. Ndio sababu anaagiza watu wake, anasema tokeni ndani ya Babeli.
Watoke.
Soma mtumishi.
Inasema katika Kumbukumbu la Torati, mwalimu, 4:19, tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi,
Ndio. Ehe. Sawa. Usije ukainua macho yako hey. Ukiona jua ya kwanza Mungu ametaja kitu gani mtumishi?
na ulionapo jua
Maana ndio ibada ile kubwa imeletwa duniani. Ibada ya jua ndio ibada kubwa imeinuliwa. The sun worship ndio ibada imeinuliwa. Mungu akasema usije ukainua macho yako hata mbinguni.
Na ulionapo jua na nini ingine?
Na mwezi
Ibada inayofuata ni ya mwezi, alafu na ya nyota na nini, mtumishi?
na nyota. Hatari. Ehe.
Na ya jeshi lote la mbinguni.
Jeshi la mbinguni lote pia.
Mungu amesema usije ukainua macho yako uliona jua na mwezi na nyota na jeshi lote la mbinguni, kuna sayari.
Ukashawishiwa ama ukashawishi
Hey, ukashawishiwa na kuviabudu vitu hivyo, mtumishi, usije ukafanya ibada ya jua.
na kuvitumikia.
Mungu alikataa, maana ibada ya jua ni ibada ya Baali, ibada ya Babeli. Mtumishi, Samueli wa kwanza, Samueli ama Wafalme, Wafalme barikiwa, Wafalme wa pili 23:5, barikiwa.
Naam. 19. Wa pili
Ibada ya jua ni ibada ya Baal, Baal worship, na iko duniani saa hii tunapozungumza. Unajua Ezekiel alipoonyeshwa alionyeshwa watu wangapi, mtumishi? Watu kama kama 25.
25.
Lakini saa hii tunazungumza ni mabilioni ya watu wanafanya ibada ya jua. Waliachana ibada ya Mungu, wanaabudu jua. Saa hii tunazungumza, waliacha ibada ya Mungu wakaingia katika ibada ya jua. Mungu anasema watu waondoke huko, maana jua Mungu amepatia wanadamu ipate kuamulikia. Ukiona baridi unaota jua, unapata vitamin D. Mtumishi ametufundisha wa afya, sio kuabudu. Ala,
Sikuliabudu.
ukipanda mazao yako inahitaji jua ndio ipate vizuri, mtumishi.
Ndio kabisa.
Jua Mungu amepatia kila, ukifua nguo zako unaanika zinakauka. Lakini watu bwana, watu wameingia katika ibada ya jua, wanaabudu jua, na ibada ya jua ni ibada ya Baal, imeletwa na Wababeli. Soma mtumishi.
Wafalme wa pili
Wa pili 23:5, mtumishi barikiwa.
23:5. Hiyo ni kitabu cha Wafalme wa pili.
Wafalme wa pili, mtumishi umefika?
Niko hapo 23:5.
Haya, soma basi.
Inasema Biblia.
Ibada ya jua ni ibada ya nini? Soma.
Inasema Biblia, akawaondosha wale makuhani walioabudu sanamu.
Kumbe waliabudu nini, mwalimu wangu?
Sanamu.
Na ni makuhani, si watu wa kawaida, ni makuhani.
Makuhani, yani wakuu wa dini.
Wanajiita manabii, wanajiita wakuu wa dini, wanajiita maaposo, wanajiita mabishop na ni wakora wote.
Ndio. Ndio. Majina mingi.
Akawalete wakavaa nini, mtumishi?
Akawaondosha wale makuhani walioabudu masanamu ambao wafalme wa Yuda waliwaweka ili kufukizia uvumba katika pahali pa juu ndani ya miji ya Yuda na katika kila mahali pande zote za Yerusalemu.
Wehe. Nini? Sawa. Na katika kila mahali. Sawa.
Na hao pia walimfukizia uvumba Baali
Na hao sikiliza, walimfukizia uvumba Baali.
na jua
Kumbe Baali ni ibada ya nini, mtumishi?
ya jua na mwezi na sayari
Jua, alafu na mwezi na sayari Jupiter, zingine zote zile mpaka Mercury mpaka Pluto, na jeshi lote la mbinguni waliabudu mpaka meteorite, mpaka shooting star.
na jeshi lote la mbinguni. Oh.
Wanasema Mungu ndio amepita pio.
Hatari mwalimu,
Mungu anasema watoke katika ibada hii, maana ni ibada ya kibali. Mungu hayuko hapa. Aya,
wala hana mpango.
huyu mtu anasema nini, mtumishi?
Mungu hayupo hapo wala hana mpango.
Mungu hayuko hapa, ni ibada ya Baali, Baal worship, ibada ya jua. Na usikilize vizuri, kama unaenda kanisani, unajua mimi siko hapa kukuhubiria nikwambie kuja kanisani yangu. Mimi sina kanisa, mimi ni mshiriki katika kanisa la Mungu.
Kweli.
Mimi sina kanisa langu, ni mshiriki katika kanisa la nani?
La Mungu, la Yesu.
Kama vile ni mshiriki katika kanisa la nani? Pale kanisa ambapo unaenda, hapo huwa unaenda kwenye ibada, iwe ni siku gani sijui, iwe msikitini sijui, iwe ni kwa mapango sijui, ikiwe ni Mount Kenya sijui, hapo huwa unaenda kwa ibada. Uulize pastor wako ama bishop wako ama padri wako ama nabii wako ama reverend wako, hii vitu tunaambia pale kwa viwanja vinakaa namna gani?
Ama reverend.
Ndio sababu unaona tunaweka wazi, mtumishi, hata kwa mitandao watu wanafuatilia dunia nzima, wanaangalia ujumbe huu.
Kabisa, dunia mzima.
Na usikilize ujumbe huu, mtumishi mwingine alituambia ujumbe huu huwezi ukaupata kwa TV. Maana ukiweka kwa TV leo, si umepatiwa license leo mtumishi, ukiweka leo kwa TV kesho inafungwa.
Huwezi Hata kama umelipia.
Ujumbe huu unaopata sehemu kama hii, kwenye vichaka, mahali kuna kupe, ukikaa kaa vibaya hapo utakatwa na nge, na kwa vichochoro ndio utapata mtumishi. Barikiwa sana.
Ndio.
Unajua lazima tuweke mazingira wazi.
Kabisa,
Ujumbe huu huwezi sikia kwa TV ama kwa makanisa. Ndio Ng'ang'a siku moja alipoletana juu, sijui nini ilikuwa imefanyika, akasema sikizeni, nikikohoa mnaitika, maana hataki kuuliza maswali kama haya.
na watumishi wake.
Na akasema kama uko na mambo yako, enda toka kwa hii kanisa yangu, enda ukaanzisha yako, toka kwa hii yangu.
Mimi ni biashara. Ha? Ni biashara. Na ndio sababu utaona hata makanisa yote ya uongo, mtumishi, imechora picha ya mume na mke. Hiyo ni business.
Ni supermarket tu.
Wewe ukija kwangu upate picha yangu na mke wangu hapo inakumaanisha nini?
Oh.
Usilete mchezo. Hapo kuna wenyewe. Kanisa la Mungu halina hiyo vitu bwana. Kanisa la Mungu ni ujumbe. Watu wajue wako katika ibada gani, watoke huko, watoke Babeli, wakuje katika ibada ya kweli. Ibada ya jua iliyoletwa na Wababeli ni ibada ya Baali. Na hiyo ibada ya Baali ilikuwa inafanyika aje, mtumishi? Rudi Wafalme wa Kwanza 18, soma mstari wa 25.
Wafalme wa kwanza. Inasema Biblia.
Hii ibada ya Baali, hii ibada ya jua ilikuwa inafanyikaje? Alafu wewe uvute hiyo uone leo kama mahali wewe unaenda kufanya ibada inafanyika kama hiyo, ujue woi, nimepotea, niko Babeli. Sasa ni kitu gani nafaa kufanya? Ni kuchomoke kama ndege mpya, chomoke kabisa.
Toka.
Ibada ya jua ilikuwa inafanyika aje? Mtumishi, umefika?
Niko.
Soma.
Inasema katika Wafalme wa Kwanza 18:25, nitaanza pale.
Sikiliza hapo.
Eliya akawaambia manabii wa Baali
Na Eliya ni mtumishi wa kweli wa Mungu, nabii wa kweli ambaye aliitwa na Mungu, nabii ambaye hakufa, alinyakuliwa mtumishi, alichukuliwa na farasi ya moto.
kabisa, ndio ako mbinguni
Eliya hakuogopa chochote, alihubiri ujumbe na akatangaza ujumbe. Eliya hakuogopa chochote. Na siku za mwisho roho ya Elija inakuja kutumika wakati huu, mtumishi.
kabisa.
Unajua nimesikia watu wengi wanajiita wao ndio Eliya.
Oh.
Lakini ukiangalia unashangaa hao watu wamepotelea njia gani? Eh?
Eliya
Hata kama unakula mtura na soda huwezi sema wewe ni Eliya. Huwezi.
mtura na soda ya Coca-Cola
Ati mimi ni Eliya, mnisikie mimi. Ala?
niliyetabiriwa na Malaki ati nitakuja.
Ache kipindi mtu tutawafundisha mambo ya Elija wiki ijayo. Roho ya Elija si ya uoga.
Ati
Na Elija alipendwa na watu wangapi?
Eliya nani?
Lakini maeliya wa sasa wanapendwa na watu wangapi?
Wako na wafuasi mabilioni.
Mabilioni. Wakora, waongo. Ibada Eliya akasema, maana ni nabii wa kweli wa Mungu. Na ndio sababu unaona hata sisi hapa mtumishi tunahubiri na tunasema kama uko na swali njoo ulete hapa.
Njoo utu challenge.
Na kama unajua tunahubiri uongo, kuja tutakupatia microphone, ndio kawaida yetu.
Utu challenge ama utufundishe.
Shika microphone tuhubirie. Na ukimaliza sisi tutakuuliza maswali, tuwezi tukakuachilia hivyo. Lazima ujibu maswali. Soma mtumishi.
Inasema Eliya akawaambia manabii wa Baali,
Hey, Eliya akawaambia manabii wa Baali ambao ni jua, akawaambia manabii wa Baali,
jichagulieni ng'ombe mmoja, mkamtengeneze kwanza,
sawa, mkamtengeneze kwanza. Kwa nini?
maana nyinyi ndio wengi.
Kumbe Baali, kumbe ibada ya jua iko na manabii wawili, iko na manabii wengi.
Wengi.
Ndio unaona saa hii kila mtu anang'ang'ana kuwa nabii. Hakuna mtu anataka kung'ang'ana, mimi nataka kuwa mhubiri, mimi nataka kuwa nikuwe evangelist, mtumishi. Kila mtu anataka kuwa ni nani? Nabii.
Nabii.
Mungu amenionyesha, Mungu ananitabiria. Mimi huangalia kwa TV mpaka nacheka sana. Kuna TV iko hapa hapa Mlolongo, na tunapanga mkutano wa kwenda Mlolongo.
Tutaenda.
Iko hapa Mlolongo, inaitwa Deliverance TV. Wewe ndio uangalie jioni, uangalie. Kuna wakora watatu wako hapa ndani.
Wanaume matapeli.
Watatu, mtumishi. Anasimama pale anasema, Bwana ananionyesha kuna watu 50 saa hii ambao anga yao imefungwa. Tiba saikara waboshinde. Hawa watu Mungu anataka watoe commitment ya, sikiza vile wanaomba.
Commit ni maombi sasa.
Watoe commitment ya 1,000 moja ili anga yao nipate kuifungua.
Uko kwa maombi
Alafu anachukua simu anaanza kuangalia.
kwanza.
Waombe kutoka na kuona umetuma sadaka yako. Mungu ananionyesha anga yako itafunguliwa, anga yako itakuwa sawa. 1,000 imeshaingia. Anaangalia, unasikia tululu, huyo ni kasina huyo. Nimeonyesha yaani wewe utakuwa ala. Na watu wameamini. Maana ni wengi. Manabii wa Baali ni wengi, si wachache. Na hao wanahubiri uongo. Mimi niliwatumia message siku nyingine. Watumia sasa, nyinyi hamwezi fungulia mtu anga yake. Maana Yesu anasema mlipata bure basi toeni bure, nikawapatia mpaka andiko. Jamaa aliwaka moto bwana.
Katika Mathayo 10.
Kuna watu wengine wanaangalia TV na hata iwahusu, hao ni ma Freemason. Ati sasa mimi ni Freemason. Na nimewaambia ukweli. Yesu amesema free mmepata, toeni free. Hapa tumeitisha nani sadaka mtumishi?
Ay, labda waseme.
Ujumbe wa kweli tukija tumejipanga. Mafuta iko. Yaani Mungu anataka watu wake Wasije kuwa na excuse siku ya mwisho. Bwana hatukusikia. Siku ya mwisho wote watakuwa wanaulizwa, ulisikia ujumbe huu? Ndio Bwana, nilisikia. Ulifuata? Hapana Bwana. Kwa nini? Niliogopa nabii, niliogopa mume wangu, niliogopa mke wangu, niliogopa padri, niliogopa imamu. Bwana nisamehe. Usamehewe wakati ulipatia ujumbe motoni. Mungu anataka watu wasikie sauti yake saa hii. Unajua watu bado wako kwa mambo iko sawa sawa, mtumishi.
Ni wako bado mambo sawa sawa.
Nilikwambia jipange na kuvaa barakoa. Bado watu wanalia corona. Ngoja, ingine inakuja kali kuliko corona, utakumbuka hii maneno.
Najua Mungu ni Mungu
Ala? Watu wamekataa ibada ya kweli, mtumishi.
kabisa.
Mungu anawaletea watu bado wanaenda kwa ibada ya Baali. Bado anafanya huko ibada. Alafu unasema tuombe corona itoke. Viva stop. Je. Uhuru Park itakuwa ni kiwanja ya mchezo. Ati watu wanamuomba Mungu wapi? Maandiko yanasema chukueni mtengeneze, maana nyinyi ndio wengi. Endelea mtumishi.
Mkaliite jina la Mungu wenu
Na mkaliita jina la Mungu wenu,
wala msitie moto chini.
na msiwashe moto chini. Elija mtumishi wa Mungu anasema soma.
Wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaliita jina la Baali
Ndio. Ehe. Usikilize hapa vizuri. Walipomtengeneza yule ng'ombe, wakaliita jina la Baali
tangu asubuhi
Wakaliita jina la Baali tangu asubuhi.
hata dhuhuri,
Ati tangu saa ngapi
tangu asubuhi mpaka dhuhuri.
mpaka saa ngapi? Wewe jiulize, mahali unafanya ibada, ibada yako ni ya kutoka asubuhi mpaka adhuhuri. Ukipata nia hiyo, jua uko kwa Baali na unafaa kutoka mapema. Unajua Wakristo si kama, unajua ukienda kwingine, mwalimu wangu, kwa Waislamu wakikuhubiria ukikataa Muhammad wanakupiga kabisa, unapigwa bakora. Hapa tukupigi sisi, tunapeana ujumbe free. Chukua uokolewe, kataa upotee. Ndio hiyo ibada ya Baali.
Kweli mambo ni mawili,
Wakaliita jina la Baali tangu asubuhi mpaka saa ngapi, mtumishi?
yaani saa ya saa 8 hapo ama saa 7.
Adhuhuri ni kama saa 6 mpaka saa 7 hapo.
Saa 7. Adhuhuri ni saa 6 mpaka saa 7.
Ibada ya Baali. Ati walifanya ibada tangu saa ngapi, mtumishi?
Tangu asubuhi adhuhuri ya Baali.
Mpaka saa ngapi? Ibada ya nani? Ati ibada ya Baali walifanya ibada tangu saa ngapi mpaka saa ngapi?
Tangu asubuhi adhuhuri ya Baali.
Ibada ya nani? Mtumishi, ninakuuliza swali. Ati ibada ya Baali walifanya ibada yao tangu saa ngapi
Tangia asubuhi adhuhuri.
mpaka saa ngapi? Jipange.
Hatari.
Ibada ya Mungu ni ya masaa 24 kutoka jioni mpaka jioni. Si ya masaa hiyo ati tangu asubuhi mpaka saa 8. Alafu endelea mtumishi. Hiyo ibada ni ya kuanzia asubuhi mpaka adhuhuri kama saa 7 hapo. Watu wanatoka naenda kuangalia mpira, kuangalia Afro cinema, kuangalia bugubugu, bugubugu nini hiyo?
Kumukumubagia.
Wanaangalia hiyo. Yaani watu Emeka.
Chineke.
Chineke. Usikia mtu anaitana hapa, mpaka unasikia mpaka wengine wanaiga. Ati nimekuita mara ngapi wewe? Ala, mambo ya Nigeria waganga wachawi.
DJ Afro
DJ Afro. Komando alienda wakati huo huo. Ala. Kuna mtu anakimbizana na TV saa hii angalie Komando. Papa Shirandula, Shirandula alikufa.
alikufa. Restoring.
Inspector Mwala, angalia hapo. Hana nafasi na Biblia, hawezi akaelewa vitu kama hii.
Hawezi.
Yana anaangalia zinaitwa soap opera. Zile zimetoka wapi kule? Mexico na kule kwengine. Anataka kuona akina Agustino, akina nani mwingine mtumishi?
Hata sijawahi.
Hiyo ndio anataka kuangalia. Hana muda wa Biblia. Wakafanya ibada tangu asubuhi mpaka adhuhuri. Alafu kitu gani?
Wakisema, Baali, utusikie.
Wakisema, e Baali, yani ni ibada ya kung'ang'ana na Mungu. E Baali, tuambie tusikie, we command you the name by the name.
Wanang'ang'ana
Hapa pa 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 kwa kwa kwa. Ibada ya kucommand. Mungu haombi hivyo bwana.
mpaka unatoa jasho, lazima uwe na kitambaa ya white ama kitambaa ya kutoa jasho.
Ala? Lazima kuwe na Panadol, maana kichwa itakuuma ukitoka hapo. Na aspirin. Yaani ibada wakaliita, lakini hakuna kitu kilifanyika.
Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu.
Lakini hakukuwa na sauti wala hakuna aliyejibu. Wasoma
Nao wakarukaruka
Mtumishi. Tangu saa ngapi?
Tangu asubuhi
Mpaka saa ngapi? Adhuhuri. Ni chorus tu. Bendera yake Yesu sasa inapepea.
pepea bendera yake Yesu.
Andika chief. Sasa swali linakuja. Andika chief, ilikuwaje bendera? Watu hawafikiri mtumishi.
Yaani watu wamesoma lakini
Vituko. Hapo ndani kuna lecturer, kuna doctor ako hapo ndani. Lakini akiambia bendera yake Yesu inacho, anatoa andika chief.
anatoa handkerchief, anatoa bendera.
Ibada ya Baali. Wababeli wakaleta ibada ya jua na watu wakaanza kuabudu hiyo, wakashika katika hiyo. Mungu anasema asionekane mtu, usione jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote, ukavisujudia na kuviabudu vitu hivyo, maana Mungu amegawanyia watu wote katika chini ya mbingu ili ipate kuwajenga. Baali ama Babeli wakaleta ibada ya jua, mtumishi.
Ndio.
Jambo la pili. Ni saa ngapi? Unajua moto umewaka bwana.
Saa 2 ndio inaelekea.
Sikiliza, ibada ya jua ililetwa na Wababeli. Jambo la pili ambao Wababeli walilete na limekula dunia mpaka sasa ni sherehe ya hii. Unajua ninapoweka hiyo kila mtu ameshaona ni Maria na Yesu. Huyu haitwi Maria, anaitwa Semiramis. Ni kitu gani kilifanyika hapa? Unajua Wababeli wakati Nimrod alipokufa, si walikuwa wanaabudu jua? Wakati Nimrod alipokufa wakasema alienda mbinguni. Hiyo somo tutakuja nalo kesho. Mahali lilianzia. Sasa mwanamke huyu Semiramis ambaye alikuwa ni mke wa Nimrod akaanza kucheza nje, akakamata mimba kama vile wengine wanafanya hata saa hii.
Kwa Nimrod.
Unasema umeokoka lakini uko nje kuna mpango wa kando. Biblia haitaki hivyo. Mtumaini Mungu hapo, kaa hapo. Akakuwa na mipango ya kando na mwanamke huyu akakamata mimba. Alipokamata mimba, Wababeli taifa kubwa wakamwita Malkia, akasema Malkia njoo, tuko na kikao cha dharura. Malkia akaingia, wakamuuliza Malkia, hata wewe unajua Babeli ni taifa tukufu, limependwa, liliheshimika dunia nzima? Akasema mimi najua hiyo. Si kwani kuna shida gani? Akasema kama unajua, mbona basi unatuaibisha? Akauliza aje, ninawaibisha aje? Unajua mwanamke akitaka kudanganya ni mjanja sana. Aje, akachekacheka tu hapo. Aje. Mama, hii mimba uko nayo umetoa wapi na mume wako alikufa? Akasema ah, hii ndio inawasumbua. Hii si mnajua mume wangu alipokufa alienda kwa jua? Wakasema tunajua. Siku moja nilipokuwa na hata jua asubuhi, mume wangu alinisalimia, na ndio ujauzito huu mnaona. Na Wababeli wakaamini mpaka saa hii. Wakaamini kwamba mimba ilipatikana ya jua. Wakaamini. Wakasema kwa sababu hiyo yule atakayezaliwa ni mtoto wa kifalme, lazima atapokelewa kifalme. Wakasubiri. Ilipofika siku za kuzaliwa, miezi 9 ilipotimia, kijana Tamuzi akazaliwa. Ezekieli 8 mstari wake ni wa 14. Kijana Tamuzi akazaliwa tarehe 25 Disemba usiku saa 6 Tamuzi akazaliwa.
Biblia inasema ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingia katika nyumba ya Bwana.
Inasema nini? Ndio. Ezekiel aliona vitu vingi sana mtumishi. Ezekiel aliona vitu vingi sana.
Hatari.
Ehe.
Ulioelekea upande wa kaskazini.
Ndio.
Na tazama, wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi.
Tazama, wanawake Wanawake walikuwa wameketi wanamlilia Tamuzi. Tamuzi alipokufa ikakuwa ni maombolezo katika taifa la Babeli. Watu wakalia, watu wakaomboleza, maana alikuwa ni kijana aliyeheshimika, kijana Tamuzi. Watu wakalia, watu wakaomboleza, watu wakajikuna kuna, watu wakaanguka chini, yaani wanamlilia Tamuzi ambaye alikufa. Ikawekwa birthday ya kumkumbuka kuzaliwa kwa Tamuzi. Kuanzia hapo ikaanza kusherekewa kila mwaka, ibada ya kusherekea Tamuzi kuzaliwa kwake. Swali, walikuwa wanasherekea namna gani? Kitabu ni cha Yeremia 52 mstari wa 31. Walikuwa wanasherekea birthday party ya Tamuzi kivipi? Huyu unayemuona hapa, huyu ni Tamuzi, huyu si Yesu, ni Tamuzi na mama yake Semiramis. Tamuzi na Semiramis walikuwa wanasherehekea birthday party yake. Wababeli walikuwa wanasherehekea aje? Soma mtumishi.
Kitabu cha
Yeremia 52 mstari wa 31.
Inasema Biblia, hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12.
Ndio. Ehe. Sawa. Ehe. Ndio. Asikilize hapo. Katika mwezi wa 12 ni Disemba, mwezi wa 12.
Katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi huo,
Siku ya 25 ya mwezi wa Disemba,
Evil-Merodaki mfalme wa Babeli,
Evil Merodaki mfalme wa Babeli
katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamuinua kichwa chake Yoakini mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
akafanya nini? Akamtoa gerezani katika tarehe 25 Disemba mwaka huo, maana ikakuwa ni sherehe ya kusherekea birthday party ya kijana Tamuzi. Na ndio sababu unaona serikali zingine zote duniani ziliiga mpango ama mfumo wa ufalme huu wa Babeli. Ndio unaona wakati fulani katika sherehe za kitaifa, hata hapa kwetu Kenya, wakati kunakuwa na sherehe fulani, wafungwa wanafunguliwa. Kwani walitoa wapi? Walitoa katika Babeli. Ndio Mungu anasema Babeli ni hatari, watu watoke huko. Watu watoke Babeli, mtumishi.
Kabisa.
Maana Babeli ni hatari, waliiga. Waliiga. Unasikia sasa, nimewafungulia wafungwa fulani watoke waende nyumbani. Tabia wa Babeli. Maana Babeli ndio ilikuwa inafanya hiyo jambo, ndio ilianzisha mfumo huo kwamba wakati wa sherehe ya tarehe 25 Disemba mfungwa anaachiliwa, wafungwa wanaachiliwa, wafungwa wanaachiliwa. Hiyo ni katika kitabu cha Yeremia. Lakini upagani ulipoingia, mtumishi, watu wakadanganywa, wakaambia hapana, si Tamuzi, ni Yesu.
Hey, ni Yesu.
Yesu ndiye alizaliwa, na wakatunga mpaka nyimbo, long time ago in Bethlehem for the Holy Bible say.
Bethlehem. The Bible says, lakini sio hii.
Ni uongo, sio hii.
Hii haisemi
Mary's boy child Jesus Christ was born on Christmas Day.
Jesus Christ.
Swali, Biblia gani hiyo?
Hai, labda yao.
Na ikapambwa, yani ikapambwa ikameremeta. Tarehe 25 Disemba, wewe unafanya mchezo bwana. Tarehe 25 Disemba ndio watoto wananunua paka baluni. Ndio wananunua na hiyo baluni, mtumishi. Sikiliza. Hiyo baluni wanaambiwa hii ni chati hii. Hii ni chati. Sasa unaambiwa enda uchague namba. Chagua namba hii. Na muuza duka hata kuambia siri kwa hapo. Chagua. Mtoto akichagua anatoa inatoshana kalamu. Ai, hii yangu mbona haina? Enda uchukue nyingine. Watu wanapata pesa. Kwa ai, anaenda hata waipata ile kubwa. Hiyo kubwa ni ya nani?
Ni ya muuzaji, ni ya mwenye duka,
Ya muuzaji duka. Hiyo ndio faida yake, hiyo ndio yake. Hakuna siku utawini hiyo kubwa, hakuna.
ni ya mwenye duka.
Ukiwini labda wewe ni mwenye duka, ni mtoto wa mwenye duka. Hiyo ni yake. Hakuna katika hizo namba ziko hapo imewekwa, hakuna, hiyo ni yake. Watu wanafanya vituko mtu. Ngoja. Tuwachezee video. Ama tuache hivi mtumishi.
Tuweke tu.
Unajua watu wa Mungu lazima wapate kuelewa mambo haya tunayozungumza, tunayazungumza kwa mrengo upi na tunaelekea wapi, watu wapate kuelewa bwana. Ala? Yaani Babeli imedanganya dunia. Babeli imeingiza dunia katika hatari kubwa sana. Na watu wa Mungu bado wako tu wanasema tuko sawa, mambo iko sawa, Yesu akiwa enzini mambo iko sawa. Wapendwa, mambo iliharibika kitambo. Angalia hii. Ni gani hiyo sasa?
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Angalia. Mtumishi, sauti iko wapi? Watu wameletewa mambo ya ajabu, uongo mwingi katika dunia. Na watu yani unapambwa. Ala, sauti iko wapi mtumishi? Sauti iko wapi? Ndio hii hapo. Kwa sababu ya sherehe hii ya tarehe 25 Disemba mtumishi, ukiangalia paka unasikia atmosphere imechange.
Hey. Kabisa.
Yaani vile watu wanavyotembea, vile watu wanavyovaa, hata nyimbo zinazoimbwa, yaani unasikia hii iko sawa.
Yesu amezaliwa.
Sikia hata wimbo vile unaenda, yaani unaona tuko sawa. Na huyo amevaa longi, tena imeraruliwa hapa sijui. Tayarisha Yeremia 10. Weka betri kwanza, weka betri hapa hivi. Yeremia 10 tayarisha. Angalia, angalia. Watu wanajitayarisha tarehe 25 Disemba. Angalia. Mtumishi 10:1 kitabu cha Yeremia.
Inasema Biblia,
Watu wamedanganywa.
Na wamekubali kudanganyika kabisa. Soma mtumishi.
Inasema maandiko ya Mungu, Enyi nyumba ya Israeli,
Iko hapa, soma. Israeli wa sasa ni wewe pamoja nami, Mkristo anayesikia sauti ya Yesu. Maandiko yanasema enyi Israeli.
Lisikieni neno awaambialo Bwana.
Kitu cha kwanza ni kusikia neno ambalo Mungu anawaambia. Anasema nini?
Bwana asema hivi, msijifunze njia ya mataifa,
Mungu anasema hivi. Mungu anasema wale watu wake wa Kristo, watu ambao wanaitanishwa na jina la Mungu, msijifunze njia ya mataifa, wala
wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni,
hata mshangae kwa sababu ya ishara za mbinguni.
maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo.
Kumbe si Wakristo mtumishi, mataifa, watu wa dunia, hao ndio wanashangaa kwa sababu ya ishara.
Yaani mataifa ambao hawajui Mungu.
Ndio sababu unaona ikilipuka kule Parkland, watu wanatoka nje ambao hawamjui Mungu, wanaenda kuangalia vile Wahindi wanalipua mabaruti, pufu, inaenda juu, wanasema hii na imekaa vizuri. Hiyo siku kwa Christmas.
Iko smart.
Ukienda kule Mombasa kwa beach, unaona vile inalipuka. Watu saa 6, wale watu wako huko kwa beach mtumishi, huko kwa bahari na majini, wanaona vitu vinalipuka vizuri. Yaani wanaona. Mungu anasema hiyo si ya watu wa Mungu. Usijifunze mambo ya mataifa.
Ni ya watu wa mataifa.
Soma.
Inasema maana desturi ya watu hao ni ubatili.
Hey. Maana ni nini? Kumbe si kitu inajenga. Desturi ya watu wa mataifa ni ubatili.
Maana mtu mmoja hukata mti mwituni,
Hey. Mtu anachukua anaenda huku kwa mti huko chini, kumali kuna manyoka huko, anakata mti mwituni,
kazi ya mikono ya fundi na shoka, hupamba,
alafu anaupamba. Sikiliza, anaupamba.
yaani mti kwa fedha na dhahabu.
Hey. Anaupamba kwa fedha Angalia, angalia vile imepambwa mpaka na nyimbo zenyewe. Angalia, angalia. Mungu amesema hivi tu watu watoke huko.
Hatari.
Eh?
Miti inawaka.
Angalia mti.
Ndio hii.
Angalia miti inawaka. Hati watu wana furaha. Yesu amezaliwa. Angalia. Angalia, angalia, angalia. Angalia. Semiramis na Tamuz. Lakini hawa watu wote, mtumishi na Nimrod yako hapa. Hawa watu wengine wote wanajua kwamba ni Yesu na huyu ni Maria. Mungu anasema watu wa Mungu waondoke katika vitu hivi. Hii ukora hii. Na hata tuulizane, wakati wa tarehe 25 Disemba mtumishi, si ndio watu wanafanya uasi mwingi?
Naam. Si ndio?
Yesu alizaliwa ndio watu wafanye uasi. Hapo ndio mwanaume unapata ameshika wanawake watatu wanne. Anasema mimi niko na pesa nasherehekea Christmas. Ala?
Kuna pesa.
Amesahau amri za Mungu. Hapo ndio unapata watu wanapata ukimwi haraka haraka kwa sababu ya Christmas. Hapo ndio wasichana wanapata mimba haramu haramu mtumishi. Ukimuuliza ilikuwa aje? Nilikuwa nasherehekea Christmas. Ukapata mimba.
Kuzaliwa kwa Yesu.
Kwani Yesu alizaliwa ndio watu waumie? Yesu alizaliwa ndio watu wakufe na ukimwi? Yesu alizaliwa ndio watu wakufe na maajali, Kikopey, Saliga, Mtito Andei? Yesu alizaliwa ndio watu wafanye anasa za dunia? Yesu alizaliwa ndio watu wavute bangi? Yesu alizaliwa ndio watu wakunywe pombe? Atipewa kreti hata wewe tano ukitaka, iko juu yangu, leo ni Christmas. Kunywa vile unataka. Yesu alizaliwa ndio watu mbuzi zichinjwa ovyo ovyo. Unajua Mungu, watu watakuja ulia mtumishi. Wewe subiri. Yaani wakati huo mbuzi hawana amani, kuku hawana amani, ng'ombe hawana amani, watu wanakula kila kitu, mpaka kwato, mpaka mkia, mpaka yaani magoti, ulimi, matumbo, watu wanasherehekea. Tarehe 25 Disemba. Mungu anasema watu watoke katika ibada hiyo.
Maana Yesu hakuzaliwa mtumishi.
Hey.
Vitu ambavyo Mungu ameficha kwa ajili ya utukufu wa jina lake.
Eh.
Kitu cha kwanza, siku Yesu alizaliwa, Mungu ameficha, hakuna mwanadamu anajua. Cha pili ambacho Mungu ameficha, siku ya kufa kwako na kufa kwangu, hakuna mtu anajua. Na cha tatu Mungu ameficha siku ya kurudi Yesu Kristo, hakuna mwanadamu anajua, hakuna hata mmoja, hakuna. Lakini watu wakabuni wakasema ni Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba. Yesu anasema namna gani? 7/7 mtumishi, sijui 7/1 sijui.
Eh. Kitabu kipi?
Angalia mhubiri,
Oh.
sherehe za tarehe 25 Disemba, sherehe ambazo ni za kipagani. Huyu anaitwa Semiramis na huyu anaitwa Tamuz. Walikuwa wanasherehekea aje? Mtumishi, achana na hiyo.
Mm.
Walikuwa wanasherehekea aje hawa wa Babeli tarehe 25 Disemba?
Eh.
Enda kitabu cha Yeremia 7 mstari wake ni 16.
Eh.
Barikiwa sana.
7:16 Yeremia.
Ndio. 7:16. Walikuwa wanasherehekea aje tarehe 25 Disemba?
Inasema
Lakini watu wanaambia huyu ni Yesu na huyu ni Maria. Swali, kama huyu ni Yesu, alama ya Illuminati kwa mkono inafanya nini? Kama ni Yesu, Yesu Kristo. Mtumishi ametufundisha mambo ya Freemason hapa. Alama ya Illuminati kwa mkono wake inafanya nini? Kama huyu ni Yesu. Yeah?
eh.
Angalia alama za Illuminati. Maria, crown kwa kichwa. Hakuna wakati wote Maria amewahi patikana na crown kwa kichwa, hakuna. Biblically, dictionary, Quranically, chochote hakuna.
Hata historically.
Hata historically hakuna mtumishi. Maria alipatikana na crown, hakuna. Sasa huyu ni nani? Huyu anaitwa Malkia wa mbinguni. Soma mtumishi.
Inasema Biblia, basi wewe usiwaombee watu hawa,
7:16 ndio. Ndio. Mungu akamwambia Yeremia mtumishi wake, usiwaombee watu hawa.
wala usiwapazie sauti yako, wala kuwaombea dua, wala usinihisi kwa ajili yao,
Hey, hata usiombee dua. Na akamwambia hata usinisii kwa ajili yao, kwa maana
kwa maana sitakusikiliza.
Mungu anamwambia sitakusikiliza.
Je, huyaoni wanavyotenda katika miji ya Yuda?
Je, unajua Mungu alitangulia Yeremia, maana alijua mtumishi wa Mungu akipiga magoti naombe kwa Mungu, Mungu anasikia. Akatangulia akamwambia Yeremia, usiombe kwa ajili ya watu hawa, hata usipaze sauti yako, hata usipige kwa ajili ya watu hawa. Sasa anamuuliza, je, Yeremia, huoni wanavyotenda katika miji ya Yuda? Yeremia, huoni mtumishi wangu?
Na katika njia kuu za Yerusalemu
Hata Stoni Athi wanafanya hivyo, hata Kitengela wanafanya nini?
Watoto huokota kuni
Wakijiandaa kwa tarehe 25 Disemba, watoto wanatuma kuokota kuni.
na baba zao washa moto
Hey, kama ni sahihi, akina baba wanahakikisha makaa gunia mbili iko na gasi imejaa. Akina baba huwasha moto na akina mama nyumbani kazi yao ni kukanda unga.
na wanawake hukanda unga
Wafanya nini?
ili
Sikiliza hapo vizuri,
kumfanyizia
ili kumfanyizia Mungu wa mbinguni.
mikate Malkia wa mbinguni
Kumbe sherehe hii ya Mungu, wanafanyizia mikate malkia wa mbinguni
na kuwamiminia miungu mingine sadaka za kinywaji,
na wanamiminia miungu mingine sadaka za kinywaji,
wapate kunikasirisha mimi Mungu.
Mungu anasema anakasirishwa na ibada ya tarehe 25 Disemba. Anasema afurahi na sherehe hiyo, anakasirishwa nayo. Endelea na andiko mtumishi.
Inasema Biblia, je, watu hawa wanikasirisha mimi?
Hey, je, ndio.
Asema Bwana, hawajikasirishi nafsi zao
Ehe. Mungu anasema hawajikasirishi nafsi zao, wananikasirisha mimi. Soma.
na kuzitia haya nyuso zao wenyewe?
Ehe.
Kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi, tazama, hasira yangu
Kwa hiyo Mungu anasema hivi, tazama na usikilize mkaaji wa Stoni Yard. Mungu anasema hasira yangu, na Mungu anasema ghadhabu yangu.
na ghadhabu yangu zitamwagwa juu ya mahali hapa,
Mungu anasema ghadhabu yangu na hasira yangu itamwagwa juu ya mahali hapa, juu ya wanadamu na juu ya wanyama,
juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya miti ya mashamba.
kwa sababu watu walikataa Mungu wa mbinguni, wakaingia katika mambo yao.
Na
Mungu anasema anakasirishwa na tabia ambayo ni ya Babeli. Tarehe 25 Disemba haimfurahishi Mungu akiwa katika kiti chake cha enzi, inamkasirisha sana. Ndio maana jioni ya leo Mungu anakuambia na ananiambia hata mimi, unaposikia sauti hii ufanye kitu gani? Yeremia 51 mstari wake ni wa 6. Mungu anasema anakasirishwa na ibada na sherehe ya tarehe 25 Disemba na sherehe zingine na ibada ya jua ambayo ilianzishwa na Babeli, ambayo ni ibada ya Baali. Mungu anakasirishwa na ibada hizi. Mungu anakasirishwa na vitu hivi, na ndio sababu anahitaji watu wafanye kitu gani?
Wachukue hatua ya kumtafuta. Soma mtumishi.
Inasema Biblia Takatifu, kitabu cha Yeremia 51:6, kimbieni.
Barikiwa sana. Inasema nini? Mungu anasema unaposikia sauti yake, unaposikia ujumbe huu, unaposikia mambo ya Semiramis na Tamuzi na tarehe 25 Disemba, unaposikia mambo ya kuabudu jua, Baal worship, ibada ambayo inaanza asubuhi mpaka dhuhuri, ambayo si ibada ya Mungu. Mungu anasema unaposikia sauti yake, anasema kimbieni kutoka kati ya Babeli. Soma.
Kimbieni kutoka kati ya Babeli, kila mtu na ajiokoe nafsi yake,
Ndio. Mungu azungumzii familia. Mungu asemi baba, mama na watoto waokoe familia yao. Mungu azungumzii mtu na mke wake aokoe familia yake. Mungu anazungumza kwa individual, anasema kila mtu afanye nini mtumishi?
na ajiokoe nafsi yake.
Mungu anasema kila mtu aokoe nafsi yake.
Msikataliwe mbali
Mungu anasema usikataliwe mbali.
katika uovu wake, maana ni wakati wa kisasi cha Bwana,
Kwa nini? Maana ni wakati wa kisasi cha Bwana. Soma.
atamlipa malipo.
Mungu anakuja kulipa malipo Babeli kwa sababu ya kudanganya watu. Ufunuo 18 mstari wa 4. Mungu anakuja kulipa Babeli vile imedanganya wanadamu, vile imedanganya dunia, na watu wakaingia katika system za uongo na madanganyo ya dunia. Mungu anasema kila mtu aokoe nafsi yake, kila mtu ajiokoe. Usiangalie kuangalia mke wako ama mume wako ama mtoto wako ama mume wako ama baba yako ama bishop wako. Anasema kila mtu na ajiokoe nafsi yake.
Ajiokoe nafsi yake.
Wewe utakaposikia sauti hii chomoka. Mimi niliposikia sauti hii mtumishi mwaka 2004 nikachomoka.
Naam.
Nikajua aya, kumbe Mungu hataki nikae Babeli. Kwa nini? Soma mtumishi.
Inasema 18:4 kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Ndio. Na ujue Mungu hajaifurahia na chochote ama kukubaliana na chochote kimetoka Babeli. Wala huo mpango hana. Ndio sababu anakuambia toka, soma.
Inasema kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni.
Ndio. Kisha. Hey. Oh, kumbe itoki kwa viwanja hapa mtumishi. Ah, kumbe itoki kwa pastor. Haitoki kwa wahome.
Hapana.
Sauti inatoka wapi mtumishi?
Mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu,
Ikisema nini? Sauti inasema watu wa Mungu tokeni, tokeni ndani ya Babeli. Popote unasikia sauti hii, ukwe Muigai, ukwe Kanani kule chini, ukwe huku sijui kunaitwa Yukos, ukwe wapi? Mungu anasema unaposikia sauti hii, tokeni kwake enyi watu wangu. Soma mtumishi.
msishiriki dhambi zake,
Na Mungu anasema msishiriki dhambi zake. Tarehe 25 Disemba achana nayo. Ibada ya jua achana nayo. Vitu vyote ambavyo viko ndani ya Babeli achana navyo, msishiriki dhambi yake wala.
wala msipokee mapigo yake.
Na anasema hata msipokee mapigo yake. Kwa nini? Kwa maana hey,
Teremke. Kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni.
dhambi za Babeli, ibada ya tarehe 25 Disemba mtumishi, ibada ya jua tumeona kuanzia asubuhi mpaka adhuhuri, dhambi zake zimefika hata mbinguni.
Ndio. Na Mungu
Mungu akiwa katika kiti chake cha enzi.
amekumbuka maovu yake.
Ndio sababu Mungu anatuagiza, anasema watu wake tuondoke ndani ya Babeli.
Amina.
Jioni hii tunapoenda nyumbani, tafakari sana ujumbe ambao Yesu Kristo ametaka usikie. Uenda unasikia ujumbe huu mara ya mwisho, hujui ya kesho, hatujui. Lockdown inaweza wekwa wakati wote mtumishi, hatujui ya kesho.
Ndio.
Lakini unaposikia sauti hii, maandiko yako wazi, kimbia kutoka ndani ya Babeli. Na maandiko yanasema kila mtu na ajiokoe nafsi yake. Katika viwanja hii tutapeperusha ujumbe wa malaika watatu mpaka wakati Mungu atasema imetosha, basi tutaacha. Lakini kwa kipindi hiki tukubali kusikia sauti ya Bwana anaponena nasi. Yeyote ambaye anasikia anataka kutoka ndani ya Babeli, hujafungiwa mlango. Hujafungiwa mlango kabisa mtumishi, narudia.
Hey.
Kama umesikia na umeona kwa kweli vitu hivi, mahali wanaenda ibada naona hivi vitu vinafanyika, hama. Mungu anataka utoke ndani ya Babeli na kila mtu aokoe nafsi yake. Jioni ya leo tunaenda kuomba tukienda nyumbani, lakini ni ombi langu kwamba tupate kudumu katika maombi. Unapopiga magoti mahali popote ulipo, kumbuka sana mkutano huu, maana shetani anajaribu kuleta mbinu zake ili watu wake wasikie ujumbe. Mtumishi, tangia siku ya juzi anapiga mkutano huu, lakini ameshindwa katika jina la Yesu.
Ndio. Kila siku na vituko vyake.
Kila siku na vituko vyake. Tunaomba Mungu atusaidie, atupiganie, apate kujitwalia watu wake ambao watatangaza ujumbe wa malaika watatu, Katika kipindi cha mwisho historia ya dunia inapofungwa katika maeneo haya ya Stoni Athi. Tunaomba. Baba na Mungu wetu unayetupenda sana, tunalishukuru tena na kulihimidi jina lako kwa sababu ya wema wako ambao Bwana kwetu ni mwingi. Tunakushukuru kwa sababu ya kutupatia nafasi jioni hii kuweza kusikiza ujumbe wako kuanzia kipindi cha kwanza, kipindi cha afya, kipindi cha kujua Biblia zetu, maana umetuandikia Biblia tupate kujua, na kipindi cha unabii ambao unatuonyesha matukio ambayo yanafanyika duniani wakati historia ya dunia inapozidi kufungwa. Tunakuomba Bwana, tujalie nafasi nyingine siku ya kesho tuweze kufika katika viwanja hivi na tuweze kusikia sauti yako unaponena nasi. Tunakuomba kwa unyenyekevu Bwana, tujalie nafasi hiyo ili Bwana tusikie sauti yako, tuweze kuitambua sauti yako na tuweze kukimbilia mahali sauti yako ilipo. Jioni ya leo Bwana, watoto wako wamesikia sauti yako kutoka mbali na karibu. Tunakuomba Bwana, mahali tumeenda kinyume na mapenzi yako, tunakuomba msamaha wa kipekee. Mahali hatujatosheleza Bwana, tunakuomba utusamehe. Na mahali Bwana tumekusudia kuweka, tunakuomba Bwana utujazie, ili siku ya kesho tutangaze kwa ajili ya utukufu wa jina lako, tena kwa ujasiri ambao utokao kwako. Mapenzi yako yatimizwe katika maisha yetu tunapoenda nyumbani. Walio wagonjwa mahali popote walipo, Bwana waguse kwa mkono wako wa uponyaji, maana wewe ndio tabibu mkuu. Waondolee visirani vyote, waondolee manunguniko yote, waondolee majivuno yote, ili Bwana apate kusikia sauti yako. Mapenzi yako yatimizwe sasa na hata milele. Ni katika jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu, tunaomba na hata kuamini. Amen.
Amen.
Mubarikiwe sana, tukutane siku ya kesho.
Amina pia na wewe.